Ndugu mtazamaji, yani pengine usinielewe vibaya zaidi kwa kuwasema ama kusema kwamba labda hawa ni waigizaji maarufu lakini ni wazee, yani usichukulie in a negative way, lakini tuzungumzie uhalisia kwamba ukiachana kwamba sasa hivi kumekuwa na trending lifestyle ya jinsi mashabiki wanavyopenda hizi tamthilia na hata movie ambazo zipo kwenye mtandao wa YouTube, yani kuanzia kwa wale wapenzi wa tamthilia ya dunia, wapenzi wa tamthilia Sikitu, lakini pia na wale wapenzi wa tamthilia ya ndoa. Nafikiri unaona kabisa kwamba kumekuwa na wimbi la wasanii waigizaji wapya ambao wanapendwa na wanatikisa hapa Bongo. Yani kwa sasa hivi siwezi nikasema kwamba katika ile listi ya wasanii wa kike maarufu ama waigizaji katika industry ya Bongo Movie basi nikamtaja msanii ama mwigizaji Jacqueline Wolper. Itakuwa ni swala ambalo pia haliwezekani na nahisi nitakuwa tu nawapendelea kwa sababu tayari wana majina, lakini tukienda katika listi sasa hivi waigizaji ambao tayari wamekuwa wakipendwa na wamekuwa pia wakiwa na sapoti kubwa ya kuonekana katika mitandao ya kijamii, basi mfano naweza nikamtolea labda Kide Mjau ambaye pia ameweza kushiriki katika tamthilia ya Mission Impossible ya Chado Master. Unaona kabisa kwamba ni katika vizazi ambavyo tayari vimeshakuja na vinapendwa na vinafuatiliwa sana. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba labda Irene Uwoya ni msanii mdogo ambaye anashindwa na Kide Mjau, lakini tukienda katika uhalisia sasa hivi nimweke Kide Mjau na nimweke na Irene Uwoya, basi mashabiki wengi wataenda kwa Kide Mjau, ni kwa sababu ni mwigizaji ambaye ni kizazi kipya. Lakini kwa idadi na ile listi ya waigizaji maarufu lakini ni wazee kwa sasa ambao wameshapotea ni Irene Uwoya, Jacqueline Wolper na Aunty Ezekiel.